Tume ya Madini imekabidhiwa magari 7 kati ya magari 40 yanayotarajiwa kutolewa na serikali kama moja ya mikakati ya kuboresha mazingira ya ukusanyaji wa maduhuli kwa shughuli za uchimbaji na biashara madini hapa nchini. Akizungumza kabla ya kuzindua magari hayo hii leo, Waziri wa Madini Dr. Doto BITEKO, mbali na kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, amesema kuwa magari hayo yatatumika kama kichocheo cha ukusanyaji wa maduhuli kwenye shughuli za uchimbaji na biashara ya madini. Ameongeza kuwa serikali itaendelea kununua vifaa vingine kama vile mashine za kupima madini kwenye masoko ya madini na kusimamia kwa karibu shughuli za madini ili kuhakikisha serikali inapata mapato yake stahiki.
Sasa tumepata hivi vifaa vitakuja na changamoto ya utunzaji. Mjua haya ni mamilioni, mabilioni ya fedha ambayo yangeweza kuwekezwa kwenye mahali pengine, serikali imeona yawekeze kwetu kwa imani kwamba yataleta fedha nyingi zaidi. Hii iwe vehicle ya kutuletea mapato zaidi serikalini, lakini iwe vehicle ya kuwafanya ninyi kufanya kazi kwa karibu zaidi. Kuna kamchezo fulani na kasikiaga kanatokea wizarani. Kuna wakurugenzi wenye magari ambao entitlement yenu ni kuwa na gari, kama ambavyo RMO una hadhi ya kuwa na gari. Inatokea mkurugenzi yeye hana ratiba, ila junior staff wake wanaenda safari, haruhusu hiyo gari itoke kwa sababu yeye anadhani bila yeye kuwemo kwenye ile gari matairi hayazunguki. Huo ni ushamba. Huo ni nini? Hizi mali ni za serikali. Siku ukijua kutofautisha mali ya serikali na wewe, havitakuumiza kichwa. Kama kuna afisa wako anatakiwa kwenda field, kuna gari lako Prado jipya V8 lako, na wewe huna ratiba nyingine, una shida gani huko Dodoma pale ukapanda gari ya kawaida, halafu vijana wakaenda wakafanya kazi, tukaongeza tija? Ile hali ya kuamini kwamba ni gari yangu ni ushamba. Hii ni gari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa wakati huo wewe umewekwa humo. Kwa wakati huo, narudia neno kwa wakati. Sasa tumepata hivi vifaa vitakuja na changamoto ya utunzaji. Mjua haya ni mamilioni, mabilioni ya fedha ambayo yangeweza kuwekezwa kwenye mahali pengine, serikali imeona yawekeze kwetu kwa imani kwamba yataleta fedha nyingi zaidi. Hii iwe vehicle ya kutuletea mapato zaidi serikalini, lakini iwe vehicle ya kuwafanya ninyi kufanya kazi kwa karibu zaidi. Kuna kamchezo fulani na kasikiaga kanatokea wizarani. Kuna wakurugenzi wenye magari ambao entitlement yenu ni kuwa na gari, kama ambavyo RMO una hadhi ya kuwa na gari. Inatokea mkurugenzi yeye hana ratiba, ila junior staff wake wanaenda safari, haruhusu hiyo gari itoke kwa sababu yeye anadhani bila yeye kuwemo kwenye ile gari matairi hayazunguki. Huo ni ushamba. Huo ni nini? Hizi mali ni za serikali. Siku ukijua kutofautisha mali ya serikali na wewe, havitakuumiza kichwa. Kama kuna afisa wako anatakiwa kwenda field, kuna gari lako Prado jipya V8 lako, na wewe huna ratiba nyingine, una shida gani huko Dodoma pale ukapanda gari ya kawaida, halafu vijana wakaenda wakafanya kazi, tukaongeza tija? Ile hali ya kuamini kwamba ni gari yangu ni ushamba. Hii ni gari ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa wakati huo wewe umewekwa humo. Kwa wakati huo, narudia neno kwa wakati.